بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Nunqidhu anfusana min adawati shaitani wan nafs, vipi tunaweza kuziokoa nafsi zetu kutokamana na uadui wa shaitani na kutokamana na nafsi zetu? Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna nafsa la ammaratun bisu, hakika ya nafsi ya mwanadamu kawaida yake huwa inamuamrisha na kumpelekea kuyafanya yale maovu. Sasa ni mambo gani ambayo yatatupelekea tuweze kuyaepuka yale maovu, ziweze kusalimika nafsi zetu kutokamana na yale mambo ya kumuasi Allah jalla fi'ula? Awalan, jambo la kwanza, adduau bithabati, ni ile dua ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutumakinisha katika mambo ya ibada, aweze kutubakisha katika mambo ya ibada. Hii ni miongoni mwa mambo ambayo yataweza kutusaidia kubaki ndani ya ibada. Fakad kana min duai rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwani hakika ilikuwa miongoni mwa dua za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam al-isti'adhatu, ni kujilinda, min alhauri ba'da alkauri. Maana ya maneno haya, min arrujui ila nuqsani ba'da ziyada, alikuwa akijilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kuregea katika mapungufu baada ya kuwa alifanya ziada na nyongeza ya ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimuomba Allah na kujilinda kwa Allah jalla fi'ula amuepushe kutokamana na mapungufu, yani kuregea katika yale mapungufu yaliyokuwepo kabla ya mambo ya Ramadhan au kabla ya ibada ambazo alizokuwa akizifanya kwa bidii. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na bidii ya kumuomba Allah jalla fi ula amweke mbali kutokamana na kuregea katika mapungufu baada ya kufanya mambo ya ziada ya kiibada, mimi na wewe tunatakiwa tuweje? Au la, tunatakiwa tuwe na bidii zaidi katika kulifanya hilo. Waqila a'udhu bika min alma'siyati ba'da al-iman. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimuomba na kujilinda kwa Allah jalla fi ula, akisema a'udhu bika, najilinda kwako wewe Allah jalla fi ula, minal ma'siyati, kutokamana na kufanya maasi, ba'da al-imani, baada ya kuwa ameamini. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim, kaiangalia utaipata kwa nambari 1343 au utaipata kwa nambari 119. Wa kana min duaihi aidan, na alikuwa miongoni mwa dua zake Mtume sallallahu alayhi wasallama, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni as'aluka thabata, hakika yangu mimi Muhammad na kuomba ya Allah jalla fi ula uniwezeshe mimi niwe na msimamo, bimaana niweze kubaki katika masala ya ibada. Ndiyo Mtume anasema fil amri, kama tutakavyoona vile vile maulama wameitafsiri vipi hii al-amr. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimuomba Allah jalla fi ula aweze kumpa msimamo, aweze kumpa umakinifu katika masala yake Allah jalla fi ula. Wathabatu fil amri, yani na kuwa na msimamo katika jambo, maana yake ala taa, ni kuwa na msimamo juu ya kumtii Allah jalla fi ula, watamassuki bidinillah, na kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndiyo msimamo ambao unaotakiwa kisheria. Wal azimata ala rushdi, Na vile vile kuwa na maazimio na kustakiri katika uongofu baada ya kwamba umetoka katika upotevu. Kaangalie maneno haya utayapata kwa Imamu At-Tirmidhi kwa nambari 3407. An-Nasai vile vile utayapata kwake kwa nambari 1304. Sheikh Albani ameyasahihisha fi silsilati sahiha, utayapata kwa nambari 3228. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa mtume rehma na amani zimshukie yeye, yukthiru an yaqula, anakithirisha, bimaana anafanya kwa wingi kuyasema maneno haya, ya muqallibal qulubi, ewe mwenye kuzibadilisha nyoyo, thabit qalbi ala dinika, thabit qalbi ala dinika, upe umakinifu, upe uthubutu moyo wangu katika dini yako. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya ni maneno ambayo alikuwa akiomba kwa Allah jalla fi ula aweze kumbakisha katika masala ya ibada katika dini yake. Kaangalie utapata kwa Imamu al-Hakim kwa nambari 1970. Wa kana yaqulu, na alikuwa akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma musarrifa alqulubi, ewe Mwenyezi Mungu mwenye kuzigeuza nyoyo, sarrif qulubana ala ta'atik, zibadilishe zigeuze nyoyo zetu katika taa yako, katika ibada yako. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya kayapokea Imamu Muslim kwa nambari 4804. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fayahtaju al-abdu ila thabati ala ta'ati llah wa huwa fi dunya, anahitaji huyu mwanadamu awe na msimamo katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa yupo katika dunia. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika ya wale ambao kwamba waliosema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo. Kwa hiyo baada ya kuwa unadai Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo Mola wako, ndiyo wa kumfanyia ibada, baada ya hapo unatakiwa uwe na msimamo katika yale mambo ya ibada unayomfanyia Allah jalla fi ula. Kaangalie Suratu Fussilat aya nambari 30. Qala ba'dhu salaf, wamesema baadhi ya as-salaf, wanazuoni pamoja na masahaba, alladhina qalu rabbuna Allah, wale ambao kwamba waliosema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, kathir, ni wengi. Leo Muislamu yoyote ukimuuliza man rabbuka, nani Mola wako mlezi, yakulu laka madha, yakulu rabbu au yakulu rabbi Allah, anasema Mola wangu mlezi ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa waliosema ni wengi, kila utakayemuuliza atakwambia rabbi Allah, rabbuna Allah, kila utakayemuuliza atasema hivyo. Walladhina istaqamu, lakini wale ambao waliokuwa na msimamo, qalilun, ni wachache. Baada ya kusema Mola wao mlezi ni Allah subhanahu wa ta'ala, alistiqamatu mafi, ule msimamo wa ibada hakuna. Na ndio maana leo unaweza kuwaona Waislamu yusamma Aliyun wa yusamma Muhammadun wa tusamma Ruqayya wa Zainab, lakini watu hawa ukiangalia la yusallun, hawasali, wala yasumun, na wala hawafungi, wala yuzakun, na wala hawatoi zaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wamesema Mola wetu mlezi ni Allah, lakini hawana msimamo katika ibada ya Allah. Kwa hiyo wanaosema Mola wetu mlezi ni Allah kathir, ni wengi, lakini wenye msimamo ni wachache. Wakala Uthman ibn Affan, na amesema Uthman mtoto wa Affan, al-istiqamatu, yani istiqama inamaanisha akhlasu la amala lillah, wamefanya matendo yao ya ibada kwa utakaso wa Allah subhanahu wa ta'ala, wamefanya matendo yao ya ibada kwa kumsafishia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anafunga liajli llah, mtu anatoa zaka liajli llah, mtu anaswali liajli llah. Hii ndiyo ikhlas. Lazima ile amali yako uepushe kutokamana na shirki kubwa na shirki ndogo.
Amali yako unayofanya kuiepusha kutokamana na shirki kubwa. Usimfanyie mtu ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Usiende katika mzimu ikawa ile swala ulioambiwa uiswali kwa ajili ya Allah ukenda kuiswali katika mzimu, ile ni shirki kubwa. Yukhrijuka minal millati ay minal islam, inakutoa ndani ya Uislamu moja kwa moja. Lakini pia uiepushe ile ibada, sio unaswali kwa ajili ya watu wakuone, sio unafanya ibada kwa ajili ya watu wafahamu wewe unafanya ibada. Ukifanya ibada ya aina hiyo itakuwa ibada yako ni habaan manthura. Kwa hiyo moja kwa moja al-ikhlas unatakiwa uifanye katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Wakala Ibn Abbas, Ibn Abbas naye amesema istaqamu ala adai faraidhihi, wamekuwa na msimamo juu ya kutekeleza mambo yake ya lazima ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo inavyotakiwa, ya kwamba zile faradhi za Allah subhanahu wa ta'ala lazima uwe na msimamo nazo wakati unazitekeleza kwa ajili ya Allah. Fayambaghi ala al-abdi, inampasa huyu ambaye ni mwanadamu, an yudawima ala ta'ati llah, adumu juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha huwa thabatu fil amri, huu ndiyo msimamo na uthubutu katika jambo ambalo alikuwa akimuomba Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio leo unaingia ndani ya Uislamu unayafanya yote ya Uislamu, baada dhalika tunakuja kukuona unayafanya yale yasiyokuwa ya Uislamu. Huo utakuwa si msimamo wala hautokuwa uthubutu katika upande wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala jalla wa ala, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mtii Mola wako mlezi, muabudu Mola wako mlezi mpaka ikujie habari ya kifo. Sio kwamba ibada ina likizo shekhe, labda kwa wanawake ndio nasema kuna likizo kidogo, kwa sababu mwanamke anapoingia katika haidh, anapoingia kwenye damu ya nifas, huyu mwanamke hatakiwi kufunga. Kama alikuwa anafunga ni mwezi wa Ramadhan, anatakiwa astop wakati ule. Baada ya kutaharika anaendelea na sehemu atakayoipata, lakini baada ya Ramadhani kukamilika anatakiwa aje alipe zile siku ambazo hakuweza kufunga alipokuwa kwenye damu ya hedhi au damu ya uzazi. Lakini mimi na wewe ambao sisi wanaume tuna likizo gani katika ibada? Leo unaweza kumkuta mtoto wa Kiislamu, hayya ala salah, hayya ala alfalah, unamwambia shekhe, haya twende zetu tukasali. Kwambia shekhe, nina udhuru kidogo, nguo zangu si nzuri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anasema nguo zake si nzuri. Nguo si nzuri kwa sababu gani? Maana yake huyu mtu wakati anakojoa hajisafishi kutokamana na mkojo ule. Kwa maana hiyo anaingia anachuchumaa, huwa anasimama anakojoa, baada dhalika anamchukua mjomba anamtumbukiza safari. Kwa hiyo mikojo inaruka ndani ya nguo. Unapomwambia ibada ya sala anakwambia nguo zangu sio safi. Huu ni mtihani mzito ambao tunaufanya sisi Waislamu. Kwa hiyo unatakiwa wewe na mimi tumwabudu Allah jalla fi'ula mpaka wakati ule kifo kinawadia. Kaangalie Suratul Hijri aya nambari 99. Faman sara fi tariqi alibadati ila Allah la yaqifu, yule ambaye atakuwa yupo katika njia ya ibada kwa ajili ya Allah, la yaqifu, hawezi kusimama kwa ajili ya kufanya ibada. Si kama mfano Ramadhan, wengi tulikuwa nao katika mwezi wa Ramadhan. Ijumaa hizi ukiangalia watu, mashaallah, watu ni wengi. Aina humul an, wako wapi sasa hivi? Ni wale ambao wamekosa msimamo. Wanasema Mola wao ni Allah, lakini baada ya kuyatamka maneno hayo msimamo wamekosa. Ndiyo maana leo msikiti wameupa talaka, wameukimbia. Lakini yule ambaye mwenye kusimama katika barabara na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yaqif, huwezi kumuona amesimama akaacha kufanya ibada. Wala yaltafitu, na wala ageuki huku na huku, liannahu law fa'ala dhalika, kwa sababu atakapolifanya jambo hilo la kuacha ibada, inqata anhu alkhaira, khairi yote itakuwa imekatika kwake yeye. Fayambaghi alayhi, inampasa muislamu na mwanadamu ayudawima ala ta'ati llahi jalla wa ala, Aweze kudumu juu ya kumtii na kumfanyia ibada Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.